Through the work and pleasure run, there can be no power greater anywhere beneath the sun. Yet was force on earth is weaker than the feeble strength of man. For the union makes us strong, solidarity, solidarity.
Naitwa Dr. Denis Miskela, naibu wa katibu mkuu wa chama cha madaktari KMPDU, na leo hii tumekutana na madaktari wetu hapa Isiolo kuongea nao kuhusu mgomo wao ambao umefika sasa siku ya 17. Na huu mgomo ulianza sababu madaktari wa Isiolo walihisi kwamba kaunti ya Isiolo haiko inawajibika vilivyo kuhusika na mambo yao. Kwa mfano, leo hii ninapoongea, wafanyikazi wa Isiolo County, madaktari wetu hawajalipwa mshahara miezi 3. How do you expect watu waende kazi hujalipa mishahara miezi 3? Kenya mzima, nchi mzima, kila kaunti imelipa watu mishahara except kaunti yetu ya Isiolo. Na tukiwauliza kwamba pesa yetu imeenda wapi, hakuna mtu ambaye anatueleza waziwazi mahali mishahara ya wafanyikazi wa Isiolo imeenda. Bado hii kaunti ndio ile kaunti ambayo watu wanakatwa pesa ya medical cover SHA, lakini haifikishwi Nairobi kwa ofisi ya SHA. So wafanyikazi wetu wenzetu hapa hawana medical cover. Hata kuna daktari mwenzetu hapa juzi amechukua loan ya 1 million ili alipe medical bill, yet ni employee na anakatwa medical cover. How do you expect wafanyikazi wetu, madaktari wetu wapatie watu huduma ile ambao wao wenyewe hawezi kugharamia? Pia kuna mambo kuhusu mambo ya promotions kwamba hii kaunti yetu haijai ongeza daraja kazi madaktari kwa miaka inakaa miaka 7. Umefanya kazi katika daraja moja miaka 7, miaka 8, miaka 10, ila wenzako katika kaunti zingine wamepewa promotion zao. Na ndio maana juzi tumeamua kuja katika huu mgomo, kwa sababu pia jinsi wanavyoteseka hivi, pia ukienda pale hospitali wagonjwa pia wanateseka, hakuna madawa ya kutosha, hakuna vifaa vya kutosha, na yet bado unapata wale wasimamizi wa kaunti, chief officer na wenzake bado wanadhulumu madaktari, wanatisha madaktari. Tukiwaambia kwamba vifaa vimo, wanalaumu madaktari kwa makosa ambayo ni yao. Na pia tumegundua kwamba hii shida yote hapa Isiolo imeletwa kwa sababu kuna confusion mingi katika leadership. Kuna camps mbili katika hii government. Kuna camp ya county secretary na chief officer ya health, na kuna camp ingine ya watu tofauti. So hizi camps zinapigana, na wanapopigana, wanapojua kwamba fahali wawili wakipigana ni nyasi inaumia. So wafanyikazi wa Isiolo County wanaumia kwa sababu hizi camps katika management haizi kaa chini wakaamua jinsi wanavyofaa kufanya kazi yao. Na ndio maana tunasema kwamba ingawa juzi nimesikia kwamba county imeamua kuandikisha madaktari kazi, wameandika madaktari 10 kazi. Hiyo ni sawa, tumefurahia sababu wenzetu wamekuwa wakiteseka, walikuwa wanabeba mzigo mzito sana watu wachache. Lakini hao watu hawawezi fanya kazi bila supervision. Hawa ni called the general practitioners ama medical officers. Hawezi fanya kazi bila consultants. Hivi majuzi tumeona kuna mama karibu apoteze maisha yake hapa theater. Mama amekuja amepata ectopic pregnancy emergency. Wamepeleka hawa madaktari wale juniors bila supervisors. Kwa hiyo kufika theater kufungua wakashindwa kudumu hiyo medical condition. Karibu mama apoteze maisha yake. Na ndio maana naambia hao madaktari wetu kwamba kama hakuna supervisors, kama hakuna consultants, usikubali kuenda kufanya kazi bila
Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong.
Viva KMPDU, viva!
Viva!
Long live union, long live!
Long live!
Kuwa na somebody wenye ukishindwa na emergency anaweza kusaidia. Wasione tu ati kila mtu amevaa lab coat ni daktari. Waulize kama kuna complication, kuna mtu atatusaidia pale Meru, kuna stick. Anajua alitoka Nairobi, anajua vile kazi ilikuwa inafanywa huko. Huwezi kaa si, mambo ya promotion itafanywa lini, mambo ya harassment itashughulikiwa vipi, lakini hatutairudi kazini kama yale maneno ambayo tumewaambia hawajatekeleza. Na kabla hata huu mgomo uanze, tuliwaandikia barua, tukatafuta mpaka governor Nairobi, si wenyewe kama chama ili kusuluhisha hii maneno bila kwenda katika mgomo, lakini ilikuwa ngumu kidogo kumpata. Na ndio maana tunawaambia leo hii kwamba yeye akitaka kukaa chini na sisi, we don't measure the success of our strikes by how many women die or children die. We want to go back to work. Hao wote unaona hapa wamekaa, they have now been idle for 3 weeks, na wanangoja tu ile siku county na union watakaa chini wazungumze, Hivi ofisi, hizi ofisi tunachukua ni ya kushughulikia wananchi wa meetings. Hizo mkutano tumekaa nazo, nakwambia.
Tumekaa one meeting with them so far.
Yes. Yes, hakuna mkutano, kitu ya maana imetokezea, nimekwambia, because of that confusion on side of administration. About the intimidation, the chief officer, we already told him that very soon we'll make him a strike agenda. Tutamwambia kama if he cannot be fired, then we'll have to leave for him the hospital. You cannot frustrate us at work, then you still have the audacity to come and kutusomea. So hiyo maneno hatutakubali hata kidogo. Sawa? Yeah. Vitisho tumevisikia na tumevizoea, mambo ya show cause letters, tumeambiwa kwamba mishahara itasimamishwa, tumeambiwa kwamba watu watafukuzwa kazi, lakini tumezoea, tunasemaga kwamba mazungumzo ya asili inaanza baada ya employer kumaliza vitisho. Aende koti achoke, andike barua achoke, asimamishe mshahara achoke, then tukae chini tuzungumze. We'll only have constructive dialogue after they are done with the threats. Without that, nothing will happen. Ndio wametuita mkutano juzi, wametuita tukakaa chini nao na ndio tukagundua kwamba this back and forth kwa sababu hizo mambo ya hizo camps mbili katika hii county government. Because unakaa na huyu anakuambia hivi, kesho mwingine anakuja na kuambia hivi. So as unions we can negotiate the divided employer. Let them put their house in order, waamue ni nani atakuwa negotiate na sisi, then we agree on the way forward so that we don't have to have this back and forth. Mnasikizana leo, kesho watu wamechange, mnapeana hii list ya promotion, kesho wamechange, wanakuambia kwamba wanawasikiza, wanawasort, then wana employ. So they must fix their house so that they can
Thank you. Solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity, solidarity.
Wapi soloist?
Na hii nyimbo sawa sawa.
Msipoimba ile kwaya yenu.
Serve the people. Data yetu ya Kenya where tuko na one doctor to 17,000 patients, na hiyo ni Kenya mzima. Ile you are even taking care of Nairobi where there are so many doctors, yeah. So imagine Isiolo, where just being a semi-arid area, the number of doctors itself is low. We supposed to have 50 medical officers in this county. There are only 7. Wakiongeza hao 10 ni 17. So see that hiyo shortage, na bado tu ni hiyo ni medical officers. Ukienda kwa consultants and the other specialists, yeah. Na the biggest challenge kwamba Isiolo being that is a semi-arid, is far flung area and all that, madaktari wengi sana maybe hawapendi kufanya kazi huku, na ndio maana tunashangaa kwamba wale wamejitokea roho yao wameamua kuja kufanya kazi huku kusaidia watu wa Isiolo, mbona wanateswa? 3 months without a salary, people who have come all the way, na wengi wao si pia si wa huku, sio kwa nyumba wanalipa kodi, rent, hujamlipa mshahara miezi 3, analipa aje rent? Public transport maybe si mzuri, lazima atafute njia taxi ama gari ya kufika kazini, hiyo pia hujampatia. Mwenzangu hapa ametumwa Merti kukuwa medical officer Merti, atafikaje Merti akuwe daktari? Atakaje mafuta kwa gari? Hujamlipa miezi 3. Yeah? Na ukitaka kujua kwamba wananchi wanateseka, kwamba ukiona ile idadi ya watu wanaenda pale kwa hospitali, ile traffic imeisha, saizi wagonjwa hawaendi huko. Tujiulize kama hawa mama zetu, watoto wetu, babu zetu, baba zetu hawaendi pale level 5 hapa kwa county, where are they going to? Because pia si watu kuna mapato ya kufaa ati wanaenda private, mapato bado ni duni, mapato duni, so they can't afford private. Pia hawezi enda huko hospitali iko mbali, wanakufia nyumbani, wanatesea nyumbani, na ndio maana tunasema kwamba our people must stop suffering. The governor and his team must stop the two camps, their bickering, their infighting should not come at our expense and the expense of the lives of the people of Isiolo. Let them put their house in order, then we are more than ready to listen to them and engage with them constructively. Nasikia wengine tunataka kwenda, wanataka kwenda kotini, wanataka kwenda nini? Hata waende koti, we will not go back to work unless huyo judge atatuambia jinsi hiyo koti atupatia mishahara ya kulipia rent na kulipia fuel. Wajue kwamba hiyo haitawasaidia. The only solution is wakae chini na sisi na watuambie kwamba hizi shida zetu tumezisema, wataziangazia kivipi.
Inspirations through the work and pleasure run. There can be no power greater anywhere beneath the sun. Yet was force on earth is weaker than the feeble strength of man. For the union makes us strong. Solidarity, solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Viva KMPDU, viva!
Viva!
Long live union, long live!
Long live!
Thank you.
Solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity, solidarity.
Wapi soloist?
Na hii nyimbo sawa sawa.
Msipoimba ile kwaya yenu.